Swali la kwanza pengine Big Fizzo, kwa ule mshikaji ambaye anakusikiza kwa mara ya kwanza. Big Fizzo ni nani? Umetokea maeneo yapi? Alafu mziki umeanza lini?
Big Fizzo ni nani? Big Fizzo kwanza kwa majina ambayo nilipewa na wazazi naitwa Mugani Desire. Ni msanii kutokea Burundi, nafanya hip hop, nafanya pia Afrobeat, nafanya pia R&B. Mziki nimeanza kama miaka 15 sasa hizi tayari niko kwenye hii game la muziki. Ndio.
Naam, ukisema miaka 15 kaka, ujue mshikaji pengine yafaa kuwa na kufahamu yani. Naongelea kufahamu maeneo ya Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda na Burundi pia nyumbani. Wakuwa wanafagilia kazi yako. Pengine upande wako kuna zile kazi ambazo zimepenya, zimevuka mipaka kama vipi yani. Mziki wako umecheza Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda, Burundi na nyumbani. Hivi kazi yako ya kwanza ambayo uliifanya, kazi ambayo yani ilivuka boda hivi washikaji wakakubali kwa hiyo miaka 15, ilikuwa kazi gani hiyo ambayo kama vipi yani hiyo ndio ilikuwa kazi yako ambayo ilikupa breakthrough ndani ya music industry?
Okay, nikizungumzia kazi ambayo ilinifanya mimi kupenya boda, kuvuka boda, kwanza watu wangefahamu nilikuja pia Kenya kurekodi for the first time nyimbo zangu za kwanza. Ilikuwa nilifanya nyimbo ambayo inaitwa ni hip hop, kwa sababu kipindi hicho nilikuwa mwana hip hop. Ya mpaka saa hizi mimi ni mwana hip hop, lakini sometimes na mix mix na hizo styles zingine ambazo nimekwambia. Kwanza the first time nilikuja kurekodi ni ambayo nilikuwa nimeitwa na Kidum, wangu wengi wanamfahamu hapa Nairobi. Single zilikuwa single kama tatu, nilifanya Mambo Juu ya Mambo, nikafanya Sitopenda Tena, and then nikafanya na Mbabarira. Lakini hususan nyimbo ya kwanza ambayo ilianza, sababu nilirecord and then nikarudia back home. Lakini nyimbo ya kwanza ambayo ilinifanya nipenye kuvuka boda na sio mbali sana, ilikuwa ni hapo jirani Rwanda. Ilikuwa ni nyimbo yangu ambayo inaitwa, wimbo wangu ambao unaitwa ni Wanyemera. Ndio wimbo wa kwanza ambao ulinifanya nivuke boda na kunipatia show hapo nchini jirani Rwanda, Kigali. Naam. Lakini kwenye game saizi nishatembea, lakini nilitembea sio kutembea kwamba kwenda kufanya mashows sehemu, nilikwenda Nairobi, nimeishi Nairobi pia, lakini katika kusaka life na kusaka ujuzi, nimeenda pia Tanzania just for kutembea tu na kuangalia ni music inaendeleaje. Nimeenda pia Uganda pia, nimetembea huko, nimekutana na mzee mwenyewe, the legend Chameleone, nini na nini. Ni katika kusaka na katika kutafuta ujuzi industry inaendeleaje. Naam. Labda unajua, labda kuna nyimbo zangu fulani ambazo labda watu fulani ambao wako maeneo ya Kenya, Uganda au TZ ambazo ni nyimbo ambazo walisikiza lakini ilikuwa si hivyo kujulikana kihivyo, labda sababu unajua pia Burundi tunazungumza Kiswahili, so kwa hiyo labda kwa wakisikiza hizo hip hop lakini wanajua kwamba labda ni mtu wa hapa hapa Kenya ama ni mtu labda wa Tanzania, lakini hawafahamu kwamba labda mtu katokea sehemu fulani. Lakini kwa saa hizi ndio tumeanza sasa kujitangaza rasmi. Naam.
Naam, washakusikia baba. Hivi issue ambayo umezungumzia hapo awali, issue ambayo umesema kwamba ni miaka karibu 15 ambayo umepiga yani lock ndani ya this music industry. Kuna wasanii kama Jose Chameleone, kuna wasanii kama TID, kuna wasanii kama AY, washikaji ambao yani wamekita mizizi ndani ya this industry for a while. Pengine mshikaji anaweza uliza, huu Big Fizzo naye alikuwa amejificha wapi? Ama pengine ni kazi ipi ambayo umefanya nao washikaji? Hapo awali pia umeongelea, umemtembelea the legend himself Jose Chameleone. Hivi umesema pia umetafuta maisha Kenya. Tuseme katika hizi mishemishe zako za kutembea mataifa ya Afrika Mashariki, pengine umefikia suluhisho fulani hivi yani ukakutana nao washikaji wasema kwamba bana Chameleone, kuna vile nimefagiliaga for a long time kufanya kazi hivi, nataka tushuke studio na at least to represent our East African countries, au bado kuna ile mipango ambayo unashughulikia sasa hivi pengine kushuka studioni kupiga shughuli na washikaji?
Ya kabisa. Kwanza kitu ambacho naweza kusema kwanza, labda hiyo miaka 15 Nilikuwa kwanza nikijitangaza kwanza nyumbani kwetu, sababu unajua afu na entertainment ya kwetu ilikuwa bado haijaenda juu mpaka size haijakuwa juu kihivyo, lakini nilikuwa kwanza nikipiganisha kwanza, unajua nijulikane kwanza nyumbani, mikoani, town, sehemu zote, alafu then niende outside of country. Ilinichukua hiyo muda wote, na unajua hata ma radios kwetu zilikuwa bado zijakuwa nyingi hivyo, TV stations, vitu kama hivyo. So ndio kisa na maana labda watu wanaweza kujiuliza sasa huyu jamaa vipi, alikuwepo, mbona tulikuwa tumsikia tufanye nini? Lakini sasa tunashukuru kuna technology imeshafika mbali. Sasa mtu anaweza kujitangaza kupitia hata Instagram, mtu anaweza kujitangaza kupitia Twitter, wherever. So kukutana na ma legend kama Chameleone, naweza kuzungumza kwamba ni mtu ambaye tushakutana naye sana sana sana, huwa uwaga hata anakuja kufanya mashows Burundi. Tulijikutana naye Uganda, tulikaa sehemu moja for a while, then vitu kama hivyo. Na mpango wa kufanya nao wimbo niko nao, lakini unajua kila kitu na muda wake. Sawa bwana. Naweza nikakwambia kwamba mpaka saa hizi kumeshapita kama miaka labda kama 4 ama 5, tuna mpango wa kufanya wimbo pamoja, lakini so kama nilivyozungumza, kila kitu na nini, kila kitu na wakati wako. So usifanyi kitu kwa haraka haraka kama wanavyozungumza, nakwambia eti haraka haraka ina baraka. So and then hapa hivi nishafanya, kuna wimbo ambao tulifanya na TID. Ni wimbo ambao TID kanishirikisha, yani kanishirikisha wimbo ambao unaitwa Katika. Hata ukienda kwenye YouTube channel yake utaiona. Pia vile vile ni na mpango saizi, unajua saizi naona labda hakuna kusleep saizi, na mpango mingi ya kufanya collab na wasanii tofauti mbalimbali kama nchi za Kenya, Uganda pia na Tanzania, katika harakati ya kujitambulisha kwa East Africa na watu wengine watambue vitu kama hivyo. Yeah.
Yeah, umeongelea issue ya kufanya collaboration na inasemekana kwamba most of the collaboration mostly yani hutoa mshikaji tuseme nje, namaanisha nje, yani inampatia that motisha, inamtoa yani inamuuza katika nchi zingine. Hivi upande wako pengine tuseme hii collab yake TID ilikufungulia pengine njia ya kupenya maeneo ya Tanzania, kuwa na fan base maeneo ya Bongo, ama bado unapata ugumu fulani yani washikaji huko kupokea mziki wako?
Oh, wanasema msema kweli mpenzi wa Mwenyezi Mungu. So kwa kweli kwanza namshukuru TID kwa kunipa hiyo nafasi ya kunishirikisha katika wimbo wake. Kwanza unajua TID ni mtu, ni legend pia, naye katika ma legend yumo. So kunipea hiyo nafasi na kuniambia Fizzo, bwana mimi nakuamini, njoo nikushirikishe katika wimbo wangu, ni hadhi kubwa ambayo amenipatia, ni heshima kubwa ambayo kanionyesha na kuniamini. So kuhusu feedback, kweli wimbo ni mzuri. Hata watu ambao wakitaka kujua wanaweza kwenda kwenye, kama nilivyozungumzia, kwenye YouTube yake, wimbo ni mzuri. Mpaka saizi napata feedback, japokuwa haijakuwa big sana hivyo, lakini napata feedback kuhusu kutoka Bongo kwa washikaji wananipongeza, nakwambia bana big up sana mshikaji, kumbe unaweza. Tulikuwa tunajua kwamba Burundi pia kuna vigogo kama wewe. So unajua pia inanipatia motivation na kuendelea kuisambaza kazi yangu na mpaka sasa ndo bana na niko na mpango ya kwenda kufanya collaboration na wengine wasanii. Na unajua saizi ni East Africa, inabidi tu connect, tuangalie muziki wetu wa East Africa utafika, yani tuweke kwenye map ya dunia. So kwa kweli namshukuru sana TID kwa kuniamini na kunishirikisha katika wimbo wake, na feedback saizi nazipata kutokea Bongo kwa watu ambao wanamfahamu. Imenipenyeza kidogo katika watu ambao wanamfahamu, saizi wanapitia na kunifahamu na mimi. Namshukuru sana. Yeah.
Naam, umeongelea issue fulani hapo hivi. Wewe ni mmojawapo wa washikaji ambao umeketi kwa sana ndani ya music industry kule maeneo ya Burundi. Hivi kuna vipaji ambavyo vina come up. Nimecheki kuna kijana kwa jina Ado Josan, kuna DJ Po, nimecheki Miss Erika. Hao ni washikaji ambao they are learning something kutoka kwako. Na wengi wa wasanii wanasema kwamba ma legend ambao kama vipi, yani wale ambao wanatangulia wasanii wengi sana wanakuaga wagumu sana kufikiwa, naweza sema hivyo. Hivi hawa washikaji pengine wamekupiga approach Ama pengine tuseme kuna mshikaji yote ambao umeshika mkono kati ya hao washikaji, ama kuna wasanii wengine wakina Sat B umewashika mkono hivi pengine kuwafikisha mahali, kulipa studio fee? Maanake most of the time I think kivyangu wengi wa wasanii huja kwenye interview wanasema kwamba wale washikaji ambao walitutangulia hao ndo big issue, manake hawezi kupatia msaada. Pengine kuna washikaji ambao umeshika mkono, manake wewe ndo the music pioneer kule maeneo ya Burundi.
Bruno, unajua kitu kimoja, hilo swali unajua labda ungewapata wenyewe then ukawauliza hayo maswali labda wangekujibu, sababu mimi nikizungumza inaweza kuonekana kama labda najisifu, sijui najipea shavu mwenyewe, lakini kusemesha ukweli nimesha washika mkono wasanii chipukizi wengi sana, siwezi hata nikawamaliza nikianza kuwataja majina. Unajua wanakwambia katika Kiswahili wanakwambia kidole kimoja hakiui chawa. So katika kujiendeleza na kuendeleza wengine, ile kazi ambayo mimi naiweza naweza nikawasaidia nishi. Kuna wengi wengi nishawalipia studio, wengi nimeshafanya nao collab, yani katika ile harakati ya kupush, unajua kupushiana kwa, unanielewa? So ni wengi, sababu mimi sio mchoyo, kusemesha kweli mimi sio mchoyo. Alafu sasa nikija katika kuendeleza mziki wa kwetu, sioni kwamba msanii chipukizi anaweza kuni approach na kuniambia tatizo lake, alafu then nikiona iko talented nikose kumsaidia. Unajua bwana, ni wengi kibao nishawasaidia, ni wengi, ni wengi sana sana sana, siwezi kuwamaliza nikianza kuwazungumzia majina. Ni wengi sababu hata mimi hapa nilipo nilisaidiwa na mpaka saizi bado nasaidiwa.